Mambo vipi? Na imani uko poa. Karibu sana kwenye Funguka na Mimi TV, na leo nipo hapa kufunguka na wewe maadui watano wanaosababisha usifanikiwe. Tuanze na adui namba 1. Adui namba 1 ni hofu, kutojiamini kwenye kile unachokifanya, kuwa mwoga muda wote, una sita sita, ni moja ya adui anayezuia sana mafanikio ya wengi. Namba 2 ni kiburi. Kwa sababu tumeshajijua baadaye utakuwa nani, isikufanye uanze kuwadharau wengine kwa kuwaona hamna kitu, eti hawana ndoto, hawatoboi, itakukosti. Heshima ni muhimu na kujishusha ni muhimu sana. Namba 3, uvivu. Inatesa wengi sana. Achana na huyu adui. Huyu adui huyu ukiwekea excuse kumuondoa, bro, unakufa maisha. Kuweka excuse za nitafanya kesho, nitafanya kesho, huyo ni adui anaitwa mvivu. Unaangalia sana movie, ya huyo ni adui anaitwa uvivu. Unalala sana, huyo ni adui anaitwa uvivu. Of course ndo kazi zake. Yes, unabaki tu unaota ndoto ya maisha ya watu wengine. Bro, shtuka. Uvivu anafanya kazi yake, pambana naye. Namba 4, tabia mbovu. Tabia mbovu hapa ni kama uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe, miruko sana kupitiliza, ufanyaji wa tendo la punyeto na kuendelea. Ni adui mkubwa sana ambao wanakukwamisha wewe usipige hatua yako, usifike pale unapotaka kufika. Namba 5, kukata tamaa. Imani yako kupungua kwa kile unachokifanya kutokana na changamoto ni adui mkubwa. Pale unapokata tamaa inamaanisha umeshaanza kujitilia mashaka katika kile unachokifanya kwamba hapa sitoboi, kitu ambacho sicho. Unahitajika wewe ndio uwe mtu pekee unayejitilia imani katika kile unachokifanya. Maana ukijikatia tamaa, wako wengi ambao wamesha kuona wewe hamna kitu unachokifanya. Sasa na wewe ukijikatia tamaa itakuwa da kweli unathibitishia kwamba kweli ulikuwa unapoteza muda. Tambua hakuna jambo kubwa linalokuja kwa bahati au muujiza. Ni juhudi za kutosha, kupambana, ugumu uliopitiliza, mpaka ukifanikiwa unajisemea ulistahili mafanikio hayo. Pambana na maadui hao, hakika tutatimiza ndoto. Chao chao.